Karibu kwenye wasaa wa michezo, tuzungumze ya kimichezo ambayo yamejiri ndani ya Tanzania. Ni soka letu la nyumbani kibongobongo. Kama unakumbuka kwamba ishu ya wadhamini basi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vilabu vingi Tanzania. Na baada ya Vodacom kurudi kwenye ligi basi mambo yamekuwa ni mazuri sana, na klabu ya soka Yanga mara kudhaminiwa na klabu ya na kampuni ya kubeti ya SportPesa, hivi sasa pia wameingia mkataba mpya na mdhamini wao GSM. Bana Yanga kumenoga, hivi ndivyo utakavyoweza kusema baada ya timu hiyo kuingia makubaliano mengine na mdhamini wake wa kampuni ya GSM ya kusaini mkataba mpya mwingine kwa ajili ya kutumia nembo ya klabu kutengeneza na kuuza vifaa mbalimbali. GSM wameingia makubaliano na klabu ya Yanga ni baada ya kutokea mtafaruku ambao ulipelekea wao kujiweka pembeni kwa muda kutokana na shida kubwa, na kampuni hiyo imeonekana kurejea kwa kasi Yanga baada ya kutangaza kufanya usajili wa mchezaji yoyote atakayependekezwa katika usajili wa msimu ujao kwa gharama yeyote. Lengo ni kuhakikisha wanachukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa uwekezaji GSM Injia Hersi Said, mkataba huo unatarajiwa kuanza kufanya kazi mwaka 2021 baada ya kusainishana mikataba na viongozi wa klabu hiyo. Hersi alisema kuwa mkataba huo walioingia wa kutengeneza bidhaa za klabu ambazo zitakuwa na chapa ya Yanga zitakazouzwa kwa mashabiki wa timu hiyo kupitia nembo ya kampuni hiyo ya GSM. Injinia huyo alisema kwamba bidhaa hizo ni ikiwemo ni traki, suti, t-shirt, vikombe, saa, viatu, raba na sandals, bracelets na nyingine nyingi ambazo zitatengenezwa na kuanza kuuzwa mwaka 2021. Hii ni moja ya njia ambayo itaongeza mapato kwenye klabu ya soka ya Yanga kupitia wadhamini wao hawa GSM. Lakini pia GSM wameweka bayana mkakati wao wa kujenga viwanja viwili kwa ajili ya klabu ya soka ya Yanga, kimoja ikiwa ni kwa ajili ya mazoezi ambacho wamekitaja kitajengwa kule Kigamboni, Dar es Salaam, lakini kingine ambacho kimetajwa kuwa itakuwa inafanyika kwa ajili ya mashindano ya ndani na mashindano ya nje ya taifa la Tanzania. Na kama mkakati huo utatimia, basi watakuwa wamewapiga bao la kisigino mahasimu wao klabu ya soka ya Simba. Yanamaanisha ni baada ya wao tayari kujenga kiwanja chao cha mazoezi huko Bunju jijini Dar es Salaam. Na GSM wamesema kwamba wako tayari kumnunua mchezaji yoyote kwa dau lolote kuja klabu ya soka Yanga ili kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa hatari zaidi kwenye msimu ujao wa soka Tanzania bara. Mimi ni L7, winga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 10 na jezi nambari 7 mgongoni, na kitokea timu ya Sport Bull Tanzania, yani hino timu ya kimichezo zaidi, kisima cha habari za kimichezo za kuaminika kutoka hapa Tanzania bara pamoja na mipaka yote ulimwenguni, na maanisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisite kutufuatilia Instagram Sportbull TZ, tufollow pale tujuze mengi sana ya kimichezo, lakini pia usisahau kuja kwenye YouTube account yetu, fanya ku like this time, follow pale, like, share, comment, uweze kuwa mmoja familia ya wanamichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Till wakati mwingine, bye bye.